Naibu wa Rais William Ruto ameendelea na ziara yake ya county za Pwani kupiga debe ajenda yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Hii leo amekuwa katika kaunti ya Mombasa.
Kenya yenye inaunganisha Wakenya wote inawezekana, na Kenya yenye kila mtu anaheshimika inawezekana. Na ndio tunasema tutaanza na sio kubadilisha katiba, tutabadilisha uchumi.
Ruto amesema siasa za mwaka 2022 zitakuwa kati ya viongozi wenye sera na rekodi ya maendeleo na wale wanaolenga kubadilisha katiba na kubuni nafasi zaidi serikalini.
Mimi nawaahidi ya kwamba Kenya hii tutaibadilisha, na tutaanza na kubadilisha uchumi, na tutapanga vile hawa watoto wetu watapata nafasi ya kazi. Tulipanga mambo ya Big Four ambayo ingezalisha nafasi za kazi, ambayo ingetusaidia kupunguza gharama ya chakula, ambayo ingetusaidia kuondoa madeni makubwa ya hospitali. Lakini watu wachache walikutana, wakaihujumu, wakaisambaratisha, wakasema ati hiyo sio priority, ati priority ni kubadilisha katiba, wagawane vyeo, wagawane mamlaka.
Baadhi ya viongozi walioandamana naye akiwemo aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar amekashifu uongozi wa Gavana Joho huku akidai hajawajibikia wakazi wa Mombasa.
Tunataka kuhakikisha kila Mkenya, kila mkazi wa Mombasa ameimarika kimaisha.
Imefika wakati wa kujikomboa. Imefika wakati kama wana Mombasa ama wana Mvita kuamua kwamba hatutaki tena propaganda.
Mnataka bottom up ama mnataka Azimio la 200? Huu muundo wetu wa uchumi wa bottom up ni wa kuhakikisha ukitoka university uko na kazi ama uko na pesa ya kufanya biashara.
Ni ziara ambayo imelenga kunadi sera za chama cha UDA kaunti ya Mombasa sawia na sera za naibu wa rais William Ruto. Boniface Msangi, K24, Mombasa.